Tulikuwa na event Kibaha, ilikuwa ni kuelimisha na kama directive seminar kwa wale waliopata fursa. Baadaye tulikwenda Mbeya, lakini tutahitimisha kwa tamasha la michezo mjini Singida. Kwa hiyo nataka tuambie tu kwamba sasa tuko tayari kwa ajili ya Singida, na tutakuwa Singida tarehe 4 na tarehe 5, lakini timu itaondoka mapema kama kawaida, mnavyojua maandalizi ya michezo. Lakini Singida wameshaanza kujiandaa, sasa hivi tulikuwa nao tunaongea nao. Sasa Singida ilikuwa tuwe na timu kutoka mikoa mitatu na michezo mitatu. Tuwe na mkoa wa Pwani, mkoa wa Singida wenyewe na mkoa wa Mbeya. Na tulianza nao katika hizo awamu mbili. Kwa masikitiko naomba niseme kwamba Pwani wametulet down kwa sababu wameshindwa kujiandaa, wameshindwa kuwa tayari kupeleka vijana Singida. Kwa hiyo hayo ni masikitiko. Mpaka hivi tunavyoongea hatujapokea taarifa yoyote ya Pwani. Kwa hiyo kitakachofanyika, tutakuwa na mkoa wa Mbeya ambao wako tayari, wamekushaleta majina, wamekushasajili, ambako watatuma timu za michezo hiyo mitatu, kwa maana ya mpira wa miguu kwa wanaume na wanawake, mpira wa wavu kwa wanaume na wanawake, na riadha za ndani zile tunazoita track, kwa maana kuanzia mita 100 mpaka mita 1500 kwa wanawake na wanaume. Na Singida vile vile wameshafanya registration, majina na kila kitu. Wao watakuwa na timu mbili kama wenyeji. Kwa hiyo watakuwa na timu mbili football wanaume, timu mbili football wanawake, timu mbili volleyball wanawake, hivyo. Kitakachofanyika ni kwamba siku ya kwanza kwa maana ya tarehe 4, baada ya Pwani kujitoa, tuliona ili kuwa fair pia kwa Mbeya, basi zile timu mbili mbili za Singida watachuana wenyewe kwanza ili kuipata mshindi atakayekuja kupambana na Mbeya. Sio kama naeleweka mpaka hapo. Kwa michezo yote isipokuwa riadha, kwa sababu riadha wote watakwenda kwa mara moja. Tunategemea kuwa na vijana kama 300. Sasa ukichukua kwamba ni nusu nusu, maana yake 150 wasichana, 150 wavulana. Na tumekwenda hivi kwa kuangalia hiyo michezo yenyewe ambayo tunajaribu kuipromote ya Olympic ya Paris. Wao pia katika kila sekta wame balance. Ni michezo ya kwanza ambayo idadi ya washiriki wa kike na wa kiume itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo na sisi kule tutafanya hivyo.
Na ekari 29 kule. Sasa na pale unajua ni sehemu ambayo tunaita ni high altitude training, yani ni hali ya juu, kwa sababu Singida iko bonde la Ufa. Kwa hiyo Singida ni sehemu ambayo ni sawasawa na Manyara na Arusha. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tumechagua iko center. Lakini bahati nzuri wakuu wa mikoa ambao wanakuja pale ni watu ambao tunawafahamu. Kwa sisi naturahisishia hata katika kutusaidia katika ugeni rasmi. Safari hii kama nakumbuka, mkuu wa mkoa pale ni Halima Dendego ambaye alikuwa Mtwara, in fact akasimama muda akaenda zake Iringa na sasa hivi yuko kule. Tulimkuta sisi Mbeya, yani Mtwara wakati wa Olympic Day, tulikwenda kule akawa mgeni rasmi kwenye Olympic Day. Sasa hivi yuko Singida. Kwa hiyo tulimwomba awe mgeni rasmi kwenye shughuli hii ambayo inafanyika kwenye mkoa wake. Alafu usisahau vile vile tuna watu wengi pale ambao kwetu sisi ni watu tunaowafahamu. Kwa wilaya naye vile vile mnafahamu nyie. Alikuwa kwenye masuala ya habari Gondwe, naye sasa hivi mnajua kwamba ni mkuu wa wilaya ya Singida mjini. Kwa hiyo tumetoa nafasi kwa hawa watu, tutawakaribisha, lakini mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa. Na tumezungumza naye na amekubali hilo. Sasa hivi tunaandaa tu nyaraka zingine ambazo zitamhalalisha kwa mgeni rasmi.